Mimi sasa hivi nafanya movie, nimeamua nifanye movie. Mama nilivyokuona nikawa sijakujua vizuri.
Ulikuwa hujanijua.
Niko na mama hapa.
Ndio.
Tupate exclusive mnaita.
Exclusive.
Ni nini?
Exclusive.
Sawa.
Pengine labda mama unamwelezeaje Clam sasa hivi?
Mimi namwambia aendelee kukaza. Kwanza anafurahi, kazi zake zinaenda vizuri na huko alikoingia ndio kwenyewe.
Sasa hivi nasikia sebule zote ni Clam tu anazungumziwa, watoto wote wanazungumzia chapati na maharage.
Kila sehemu, na usipopika chapati na maharage mtoto wali anakwambia nataka chapati na maharage kama ya Clam.
Unaweza ukamuigizia Clam anavyofanyaga.
Tuko na mama na ndio mama yetu.
Jamani,
Wewe unamjua vizuri mama kwanza?
Namjua kwa mbali sana. Wewe ndio inatakiwa uelezee pale sasa kwamba mama pengine ni nani na unamfahamu vipi wewe.
Mpe mwenyewe mama.
Wewe itakuwa vizuri zaidi ukimwelezea mama.
Mpe mama, mpe mama. Labda hujamjua vizuri mama.
ngoja nijua mimi ni mamake nani.
Ndio.
Huyu ni mama yake Kicheche.
Okay, safi sana.
Huyu ni mama yake
Yaani moja ya vitu ambavyo nilikuwa navitafuta ni pamoja na hichi hapa.
aka Tomboy.
Mama, asante sana, mimi nimekufahamu. Mimi nilikuwa sijui kama wewe ni mama yake na Kicheche. Kicheche anafanya vizuri sana na Clam Vevo anafanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini mashabiki design kama wanataka waweke mpaka hapa katikati kwamba hawa bwana washindanishwe.
Kwanza huyu ndo aliyompokea Kicheche.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu kabisa, yani hizo bifu ni za wao, lakini wao ni kitu hiki na wanafanya kazi.
Kimoja.
Yani Kicheche popote akiwa kwenye interview yake lazima msifia Clam. Mmoja ya watu ambao wamemfikisha kule anako hitaji. Hajamweka nyuma. Kwa hiyo wao wakiongea wao tu, lakini mimi watoto wangu hawa najisifia kuwepo nao.
Blaza ya kweli hayo, mbona kama nyie kwenye mitandao ya kijamii mnavimbiana lakini mama anasema mengine.
Mtandao kunaweza kukawa na mambo mengi, unajua zile ni mali trend, unaona biashara iweze kufanyika lazima kuwe na purukushani. Kwa hiyo ndio maana hata mimi sichukulii kama hivyo, kwa sababu mimi Kicheche nimekaa naye, mama mwenyewe anaelewa. Kwa hiyo ni labda katika harakati za kuweza kuinua biashara vizuri. So game ili ichangamke lazima iwe hivi.
Mama, mimi natamani siku moja hawa vijana uwakutanishe nyumbani kwako, uwapikie chakula wale chapati wale chapati na maharage kwa pamoja, alafu itakuwa inapendeza sana.
Chapati na maharage.
Moja
Kicheche hatujamuona hapa, yuko wapi pengine?
Kicheche yuko safari.
Yupo Kenya kwenye show.
Kenya ametoka lakini ameenda sehemu nyingine ambayo haikutangazika.
Okay. Clam, Kicheche anaenda sana nje, lakini wewe hatukuoni ukienda nje. Kuna shida gani? Na kuna kipindi ulitangaza kwamba utaenda Kongo lakini hatujaona tena.
nitaenda nje. Ratiba zangu na mimi na budget ambayo tumekubaliana, kwa tunashindwana. So nikaona okay, ni sawa, acha ni cancel.
Kwanza kingine wote wakienda nje nani anabaki ndani?
Nani atabaki?
Asi tunapokezana mama.
Sasa ngoja kwanza arudi kabisa Kicheche afu na yeye sasa anaenda. Kwa sababu huyu akitoka na huyu akitoka ndani kuna baki nini?
Kunakuwa hamna mtu.
Yaani bila Kicheche bila Akram kuna nini sasa hapo jamani? Sasa wote waende Kongo kweli? Afu Tanzania inabaki na nani?
Wapo akina Joti wakongwe pale.
Ushasema wa Kongo lakini hao ndo chipkizi. Damu changa hii. Damu changa huwa inachemsha.
Lakini kutokea moyoni, naweza nikasema comedy kwa sasa hivi Tanzania ndo kama imeanza kuonekana na kuwa na heshima kwa ajili ya mafanikio kama haya ambayo yanaonekana hata kwa macho. Au mamangu nadanganya?
Ni kweli kwa sababu komedi ya kwanza watu walikuwa wanaigiza wamevaa manjenga manjenga yale,
Kapata exclusive ambayo hajaipata mtu yoyote hapa.
Manjenga manjenga nini ndio inaonekana comedy, lakini comedy sasa hivi hebu angalia Clam anandinga hiyo.
Huyu ameipata jamaa.
Umeona Comedy anashuka watu wanasema yes.
Ndinga kali.
Mimi mwenyewe unaona nilivyojaa.
Lakini unajua haya mafanikisho
Bwana, Kicheche kapanda ndege na yeye ana ndinga ya hatari, basi na mimi anajidai na nenepa tu. Mtoto wangu mwingine huyo.
Kicheche ashakupandisha ndege.
Ndege mimi nimeanza kupanda kabla yeye hajaingia tumboni. Hawezi kunipandisha, mimi ndo nimempandisha bwana.
Lakini haya mafanikio ya wanao watu wanayahusisha na nguvu za giza, wanasema ni mafrimason hawa watoto wao.
Sasa hayo si maneno. Yaani maneno yakataliwi. Yaani yapo tu na atazidi kuwepo, lakini wao hayo hawajalishi. Wao wanatakiwa, yaani sisi tunataka tuone kazi na kazi maendeleo. Mwanangu hawezi kuwa ameenda Kongo, ameenda wapi hapo sioni chochote. Akramu yupo na mwanangu huko siku zote hapo sioni chochote. Mimi sasa hizi ningemuuliza imekuwaje baba? Lakini sasa hivi nimemwambia mwanangu wao, ina maana nimefarijika, nimeona yule mtu aliyompokea mwanangu mpaka mwanangu akawa mwanangu na mwanangu kawa mwanangu na anazidi kuwa mwanangu.
Nani Klamu, haya maneno ya kuhusisha kuwa wewe ni Freemason ushasikia sana au ndo mimi nakwambia leo?
Nasikia.
Wewe unajibuje?
Nasikia.
Sasa sijui najibuje kwa kweli.
Maki inabidi uyaweke wazi kwa sababu yanasemwa sana.
Watu wanasema, watu labda wanavyoangalia mafanikio, wakiangalia nini, lakini ni Mwenyezi Mungu tu ndo anayegawa riziki na ndo anayempangia huyu atakuwa na kipato hichi, huyu atakuwa na kipato hichi.
Ndio.
So mimi sioni jaji ya watu kujaji kusema Freemason. Basi kila mtu atakuwa Freemason anayefanikiwa.
Na kingine inakuwa ni kasumba sisi wa Tanzania. Yaani kwa mtu ambaye ametoka chini akifanikiwa basi wanakimbilia huko. Kwa hiyo iko hivyo tu, watu wasiwe hivyo, watakuwa wanawavunja moyo watu wengine. Ni muhimu tu ni kutusupport sisi kwa sababu hao mashabiki ndio mabosi zetu. Na sisi ni wafanyakazi tunawaburudisha hivyo.
Vijana wanaondoka kwenye umri, tunaondoka tuseme kwenye umri mdogo, nisijitoe. Masuala ya ndoa pia ni muhimu kwa sisi vijana kuacha alama. Tukianzia kwako tutaenda kwa mama tujue Kicheche vipi amefikia wapi kwenye masuala, tutarudi kwako brother. Vipi kwa upande wako swala zima la ndoa, pengine tayari unayo au tayari una mpango wote?
Bado sije, bado.
Na DM ni nyingi bro.
Sasa mimi sipokeagi DM.
DM ni nyingi sana. Kuna moja ya washikaji zako wamenivujishia
Hao washikaji wamekuvujishia, lakini mimi sina DM kabisa.
na huna mpango huo.
Sina mpango. Mjomba, interview nataka tuweke hapa masaa. Hata tusimamisha.
Okay, kwako brother. Kwako mpango wa ndoa vipi kwa upande wako, pengine tayari au?
Eh? Mambo sawa. Ndoa ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu asiyetaka kuoa. Hakuna mtu asiyetaka kuoa mwanamke mzuri na mwenye malengo naye. Ya, kwa hiyo ni mipango ya Mungu kukutanisha naye huyo ambaye uko sahihi naye.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ikitokea tutaoa inshallah.
Mama, upande wa mkwe sasa, wewe pengine ushapeleka posa eneo lolote kwa mwanao Kicheche?
Yaani akitaka afe mapema ingie huko. Mtamuita Freemason mama yake sasa kamtoa kafara kwa sababu huko ndo kuna changamoto.
Ndio.
Umeona? Hebu wajipange kwanza.
Kwa hiyo mama hataki Kicheche aoe.
Ataoa lakini kwa sasa hivi bado, kwa sababu kuchanganya mambo haya mawili. Unataka ujiweke mwenyewe sawa.
Ndio.
Mara nyingi sana watoto wetu hawa wana trend, wanatoka katika familia ambayo maisha yake kidogo yako chini. Sasa unataka ile familia uiweke vizuri. Alafu kuna yule anakuambia baby nataka smartphone ya sijui ngapi 15. Ukimnyima inakuwa kesi, unakufa mapema.
Ndio.
Na hilo bado kwanza.
Sawa.
Simshauri.
Umshauri kabisa mwana.
Alafu mko mwenyewe nataka we mzungu.
Aoe Kongo au?
Mzungu.
Aoe mzungu. Sawa, kama tumalize na hili hapa. Tuliona tunamaliza.
Tunamaliza kweli. Sawa.
Tuliona akaunti imeyeyuka, design kama ilikuwa inatembea sana alafu ikayeyuka. Pengine ile ilikuwa ni nini imetokea, na saizi labda kuna security yoyote umeiweka ili tatizo kama ile isije katokea, kwa sababu mashabiki unaona kabisa walikuwa wako bored na zile kazi ambazo walikuwa wanategemea zipande.
Ni kweli, na ndio maana mwezi huu tumechelewa kidogo kupandisha kazi nyingi. Lakini tumelishughulikia hilo na hata account yenyewe imerudi. Ni mahaka tu kutoka huko nje, unajua akiona channel inafuatiliwa sana wana haki ni nao waweze kupromo vitu vyao. Kwa hiyo walipromo, lakini tukaongea na YouTube, kuna jamaa huko akafosia, ikarudi, ingawaje haikuwa kazi rahisi.
Okay, big up sana. Neno moja kwa mashabiki then tumalize kuhusiana na pengine na
Shukrani sana. Niko na mama, tunapenda chapati na maharage.
Karibuni sana nyumbani. Mimi napika chapati na maharage za nazi.
Umepoa.
Mbwa yeye.
Asante sana.